Kama ambavyo wote mnajua, dunia nzima inaiangalia Chadema, Tanzania nzima inaiangalia Chadema. Basi katika kuiangalia Chadema yako macho ya husda, yako macho ya wivu. Wanatamani sana waione Chadema inaondoka Mlimani City ikiwa vipande vipande. Mimi nawaambia watashindwa sana. Peoples. Peoples. Tumesema na narudia, chama hiki kina thamani kuliko yeyote miongoni mwetu, kwani hiki chama kimebeba ndoto za Watanzania. Kwa hiyo ndugu wanachadema, tumekuja Dar es Salaam sio kupaniana, tumekuja Dar es Salaam kuyajenga. Kwamba chama hiki tutakipigania, tutakijenga, tutakipanga, tunapotofautiana tutayazungumza, ili mwisho wa siku chama hiki kikaweze kubeba ndoto ya taifa letu ya haki kwa kila mmoja, uhuru kwa kila mmoja, demokrasia kwa kila mmoja, na hatimaye maendeleo ya watu wetu wote. Kwa hiyo nawakaribisha sana, twende tukaionyeshe dunia kwamba sisi sio tu chama kikuu cha upinzani nchini, ni chama kinachoheshimiana, chama chenye nidhamu, chama chenye kutambua wajibu wake, na chama ambacho kinajiandaa na kinajipanga kwenda kuongoza dola ya nchi. Tukawaonyeshe kwamba chama hiki ni kikubwa kuliko tofauti zetu. Ndugu zangu, tutaongea sana na kwa kweli tuko nje ya ratiba. Kwa hiyo nisingependa kuzungumza maneno mengi, niombe tu kwanza, uwepo wenu mahali hapa ni faraja, lakini pili, kila mmoja wetu katika ukumbi huu, waliofika Dar es Salaam na watakaoendelea kuja Dar es Salaam, wote tuje tumenia mamoja kwamba tutatoka hapa stronger together. Stronger, stronger. Tusitoe nafasi yoyote kwa yeyote mwenye dhamira ya kukipasua chama chetu, kwa sababu tumefika hapa kwa gharama kubwa sana. Lazima tuonyeshe ukomavu wetu, tuonyeshe utayari wetu, tuweze kuishi kwenye tofauti zetu wakati tunaijenga taasisi yetu. Peoples, msisahau kauli mbiu yetu, no hate. No hate. Kwa hiyo ndugu viongozi wenzangu, karibuni sana. Katibu mkuu, nitaomba ratiba yetu iende kwa kasi kadiri iwezekanavyo, ili tupate muda wa kutosha kujiandaa kwa siku kuu ya kesho, siku ambayo dunia nzima inasubiri, watesi wetu wanaisubiri, marafiki zetu wanaisubiri, wanachama wetu wanaisubiri. Twendeni tukawaonyeshe kwamba Chadema ni mpango wa Mungu, na hakika huu ni mpango wa Mungu. Na washukuruni kwa kunisikiliza. Mengine tutayazungumza mbele. Nitangaze kwamba kikao chetu kimefunguliwa na kila mmoja awe na amani katika kikao hiki. Sisi ni familia ya Chadema, tulikuwa familia, tuko familia na tutaendelea kuwa familia, pamoja na mivutano au minyukano midogo midogo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibuni Mlimani City, karibuni Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.
Chadema nitakulinda mpaka